الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. ثم قال تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, mwalimu wetu, kigezo chetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tumerejea tena katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake za kutukusanya mahala hapa, aende akatukusanye katika pepo zake za Firdausi pamoja na mpenzi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Darsa letu kwa taufiki ya Allah linaondokea katika aya ya 18 iliyomo ndani ya suratu Ibrahim. Kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla sha'anuhu, mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru, birabbihim, wakamkufuru Mola wao kwa sifa yoyote ya kumkufuru Mola wao, aamaluhum, yale matendo yao mema wanayoyafanya, kasilati rahimi, kama wema wa kuunga udugu na kutoa misaada mbalimbali, Ni katika jumla ya amali njema, lakini kwa kuwa wanaofanya matendo hayo wana sifa ya kuwa ni makafiri, matendo yao mema hayo huwa hayana faida kwao, bali huwa karamadin, kama majivu, karamadin, kama majivu, nishtaddat bihi rihu, alafu hayo majivu yakapeperushwa na upepo ulio mkali, fi yaumin asifin, katika ile siku iliyo na upepo mkali. Mwenyezi Mungu katika aya hii anakusudia kutufahamisha amali hata iwe na uzuri wa kiasi gani, amali iwe ya kheri kwa kiwango gani, mbele za Mwenyezi Mungu haitatambulika kuwa ni amali njema na ya kheri, isipokuwa kwanza huangaliwa mfanyaji wa amali hiyo. Akiwa mwenye kuifanya amali hiyo ni muumini, Muislamu, ndiyo Mwenyezi Mungu humuandikia Muislamu huyo, muumini huyo, kuwa amefanya amali njema. Lakini ikiwa aliyoifanya amali hiyo ametoa sadaka, amesaidia katika mambo ya khairati mbalimbali, kama hivyo tulivyosema silatu rahimi, anaunga uzawa, anawasaidia jamaa zake kwa hali na mali, lakini huyu anayefanya hivyo ana sifa ya ukafiri, basi matendo yake mema haya hayana thamani, hayana maksi, hayana thawabu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini yamekuwa hayana thawabu? Ni kwa sababu yamekosa sharti. Na wanatuambia watu wa usul, idha fuqida shartu fuqida almashrutu, inapokosekana sharti, kile kilichowekewa sharti nacho huwa hakiwezi kupatikana. Kwa mfano, Waislamu wameamrishwa kuswali, lakini kabla ya swala wametakiwa watie udhu. Idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum, al-aya. Kwa hivyo ili swala iswihi ya Muislamu ni lazima kwanza auzingatie udhu, lazima atie udhu ulivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu na kusomeshwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Udhu usipokamilika, hata kama ataswali usiku kucha, mbele za Mwenyezi Mungu hatoambiwa ameswali. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Mtu yoyote atakayekuwa anafanya ibada, ile ibada anaifanya kimazoea, hajui nguzo, hajui sharti, hajui chochote, hata kama ameileta katika sura inayotakiwa, lakini kwa kuwa hajui hapa niko katika nini, hapa niko katika nini, a'maluhu mardudatun, amali yake hiyo inarejeshwa, la tukubalu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoizungumza amali njema, kwanza anaanza kuizungumza imani. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Kwanza watu wawe na imani, alafu yafate matendo mema. Matendo mema bila ya imani habaa manthura. Hicho ndicho anachokisomesha Mwenyezi Mungu katika aya hii, kama kwamba alikuwa anawajibu makafiri wa Maka pale Miongoni mwao walikuwa wanasema, sisi tunawakirimu wageni wa nyumba ya Mungu, tunawasaidia katika maji, tunawasaidia huduma mbalimbali. Kimsingi hayo ni matendo mema, lakini yanakosa sifa hiyo kwa sababu wanayoyafanya hawana imani. Hili ndiyo somo katika aya yetu ya leo. Kwa hivyo kila mmoja wetu, maana yake Allah anamwambia kabla ya swala yako ya Isha, ebu iangalie imani yako. Kabla ya swala yako ya asubuhi, ebu iangalie imani yako. Kabla ya swala ya adhuhuri, iangalie tena imani yako, kwa sababu imani ndiyo masdari ya kheri zote. Mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru, birabbihim, wakamkufuru Mola wao, aamaluhum, matendo yao, amali zao zile njema ambazo lau wangelikuwa na imani zingeliwapatia faida mbele za Allah. Kwa kukosa imani, karamadin, ni kama mavumbi majivu, ishtaddat bihi rihu, alafu mavumbi yenyewe yakapeperushwa na upepo mkali. Ay mathalu a'mali lkuffari allati amiluha, matendo ambayo wameyafanya fi dunia, yabtaghuna biha al-ajra, ikawa kwa matendo hayo wanataka malipo, min sadaqatin, kama vile sadaka, wasilati rahimin, na kadhalika siratu, kuunga uzawa, wa ghairiha, na mambo mengine ya kheri yasiyokuwa haya. Mithlu ramadin, ni mfano wa mavumbi jivu, aswafati fihi rihu, lililopulizwa na upepo, fajaalatuhu habaan manthura, alafu ukalifanya kama ni vumbi lililopeperushwa, tena upepo wenyewe, fi yaumin asifin, katika ile siku ya upepo mkali mno, kwa maana lile vumbi halitobaki, litapeperushwa lote. Maana hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotufahamisha kitu cha kwanza cha msingi ili mtu aandikiwe amefanya amali njema, sihhatu imanihi, ni kuswihi kwa imani yake. Katika surati Nur, Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina kafaru, na wale waliokufuru, a'maluhum, yale matendo yao mema, kasarabin biqi'atin, kasarabin biqi'atin, matendo mema yanawadanganyisha wenye kuyafanya makafiri, waone kama mbele za Mwenyezi Mungu watakwenda kupata thawabu. Lakini hapa mfano huu Allah anatufananishia ule wakati wa mchana, wakati wa jua kali, mtu anaposimama mahala paliponyoka, jua likiwa mbali, kule mbele huwa anaona kama kuna maji, ndiyo kasarabin. Kule kwetu Pemba wanasema lugha ya shekhe akitusomesha gazanda, wakati mwingine akituambia mangati, ndiyo sarabi. Ule udanganyifu unaouona wakati wa mchana mbali katika barabara, kama kwamba kuna maji kule, inakupa matumaini kule ninakokwenda kuna maji. Na anayetamaa hiyo ni yule mtu ambaye mwenye kiu sana, ndio anasema Allah, yahsabuhu dhamanu maa, Yule mwenye kiu anapoona hiyo gazanda, anapoiona hiyo mangati, huwa anadhani anakokwenda alhamdulillahi, maji hayako mbele tena. Hata idha jaahu, mpaka anapofika pale alipokuwa akidhani pana maji, lam yajiduhu shay'a, hakuti chochote. Na mtu yoyote asiyekuwa muumini anafanya matendo mema, silatu rahimi, sadakati, mambo mbalimbali, mwenyewe anavyodhani anakokwenda atakwenda kukuta malipo mema mbele za Allah, lakini anapofika mbele za Allah, lam yajiduhu shay'a, hatokuta chochote. Kwa sababu gani? Amekosa sharti. Wawajada Allaha, badala yake anakokwenda atamkuta Allah subhana indahu, mbele zake, fawafahu hisabahu, Mungu atamkamilishia malipo yake ya ukafiri. Wallahu sari'ul hisabi, na Mwenyezi Mungu ni wa haraka mno katika kila mtu kumpa matokeo yake. Hapata pita wiki mbili, wala hapata pita wiki, wala hapata pita siku tatu, labda mashine imeharibika. Matokeo yatakuwa haraka sana, hakuna ubabaifu. Haya ndiyo anayoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, fi yaumin asifin la yaqdiruna, hawataweza kupata chochote, mimma kasabu, kutokana na yale mema walioyachuma, ala shay'in la yaqdiruna ala shay'in, hawataweza kupata chochote katika malipo mema, mimma kasabu, katika yale matendo mema walioyafanya. Kwa hivyo, kwanza kila mmoja katika wanadamu aiangalie imani yake. Imani Waislamu. Tayib, qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema, dharaba Allahu, Mwenyezi Mungu amepiga hadhihi al-aya, kwa aya hii, mathalan li'amali al-kuffari, kwa matendo wanayoyafanya makafiri, fi annahu, juu ya kwamba matendo yenyewe au juu ya kwamba yamhakuha, Mungu anayafuta matendo yao, kama tamhaku rihu shadidu arramada, kama vile upepo mkali unavyopeperusha jivu na vumbi, fi yaumin asifin liannahum ashraku fiha ghaira Allahi ta'ala, sababu ya kubatilika kwa amali zao, wamefanya amali wakiwa ndani yake wanamshirikisha Allah subhana na vile asivyostahiki navyo. Katika Suratul Baqara, Mola wetu subhana anasema, anazungumza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tubtilu sadaqatikum, nyinyi musizibatilishe sadaka zenu, amali zenu za kheri msizibatilishe. Sadaqatikum bilmanni wal adha, mukawa sawa sawa na nani? Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, mukafilisika mukawa hamna malipo, sawa na yule anayefanya amali njema lakini anafanya kwa lengo awaoneshe watu. Anaswali, anakwenda darasani, anatoa michango ya khairati, lakini riaa annasi, anafanya hivyo watu wamuone, huyu hana malipo mbele za Allah. Wala Billahi wal yaumil akhir, na wala hatoi kwamba anamuamini Allah, wala hatoi kwa sababu anaiamini siku ya mwisho. Mtu huyu anayefanya amali kwa ajili ya watu, famathaluhu kamathali safwani, mfano wake huyu ni sawa sawa na jiwe lile linaloteleza, alafu alaihi turabun, lile jiwe juu yake pakawekwa mchanga, alafu fa asabahu wabilun, lile jiwe likanyeshewa na mvua ya kutosha. Bila shaka ikinyeshewa lile jiwe na mvua, ule mchanga ulio juu utaporomoka. Fatarakahu salda, kwa hivyo mvua inaliacha jiwe likiwa halina mchanga. Ni sawasawa na mtu anayefanya amali njema, lakini anafanya riaa nnasi wala yu'minu billahi wal yaumil akhir, na yeye siku ya Kiyama iria yake hii ni sawa sawa na ile mvua iliyolisafisha jiwe, na yeye hatakuwa hana malipo ya thawabu mbele za Allah. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Mungu hawapi njia ya kupata mafanikio wale wote wenye kwenda kinyume na amri zake makafiri. Mungu hawapi njia. Tayib, la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, hawatapata chochote katika machumo yao ambayo mchumaji wake ni kafiri. Dhalika huwa dhalalul ba'id, anasema Allah, huo ndio upotevu wa hali ya juu, mtu kujipinda kufanya mambo akidhani atakuja kunufaika nayo siku ya Kiyama, lakini siku ya Kiyama, waqadimna ila ma amilu faja'alnahu habaan manthura, yanakuwa hayana chochote, ni hasara iliyokubwa mno. Anasema ail khusranul kabir, hiyo ni hasara kubwa. Tunalala njaa hapa, tunaishi mguu ndani mguu nje, tunaishi visivyo ndivyo, mateso na manyanyaso. Matarajio yetu siku ya Kiyama tukaambiwe siku hiyo, udkhuluha bisalamin aminin, muliteseka duniani, mulikosa usingizi kwa taa zangu, mulifanya kila harakati kwa taa zangu. Leo sasa udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo kwa amani mkiwa mko katika salama. Tunatarajia hivyo, lakini leo ulalie mashelisheli, muogo na dagaa la kukosha. Siku ya Kiyama uambiwe bwana mkubwa huna chako vile vile. Hiyo ni hasara kubwa mno, hasara kubwa mno. Dhalika huwa dhalalul ba'id, upotevu wa mbali kabisa, kwa maana alkhusranul kabir, hiyo ni hasara iliyo kubwa. Alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi. Alam tara, hujui, ayuhal mukhatabu, ewe mwenye kunenezwa, wewe anayezungumza nawe Mola wako, hujui wewe, biaini qalbika, kwa jicho la moyo wako huoni, watataamal, ukaweza kuzingatia, bibasiratika, kwa uoni wako unaoitwa basira, sio uoni wa haya macho, kwa uoni wako wa basira, huoni na hujui, anna Allaha al-azima al-jalila, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu mkubwa, infarada bil khalqi wal ijadi. Tuseme hujui mpaka leo, huoni kupitia dalili mbalimbali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepwekeka yeye katika kuumba. Hili bado hujalijua, wal ijadi, hujui kwamba Allah amepwekeka peke yake kuwafanya viumbe ambao hawakuwapo leo wakawapo? Hili hulijui? Maana yake kama hulijui, basi Mungu anakutaka ujue kwamba viumbe wote waliopo katika duniani, uwe unawajua usiwajue, maana yake amewaumba Allah peke yake. Viumbe hao unaowajua na usiowajua, Allah ndio aliyowafanya wawepo. Kabla ya kuwafanya Allah kuwepo hawakuwepo, na wale asiyotaka wawepo hawatokuwepo. Kwa hivyo uone uwezo wa Allah subhana, iwe ni chachu ya kukusukuma na kukuhimiza kuona kwamba Allah anastahiki kuabudiwa, tena kuabudiwa kwenyewe bila ya kuambatanishwa na ushirikina. Vitu hivi vikupeleke huko kwa kumjua Allah subhana, na kujua thamani yake Allah subhana, na kujua haki zake Allah subhana. Ndiyo alam tara, huoni anna Allaha, kwamba Allah mtukufu khalaqa samawati wal arda, ameziumba mbingu saba, ameziumba ardhi saba, bilhaqi, hivi viumbe ameviumba kwa ajili ya kudhihirisha ukweli wake Allah, kudhihirisha utukufu wake Allah, kudhihirisha uwepo wake Allah, kudhihirisha tauhidi yake Allah bilhaqi. Hivi Mungu ameviumba kwa kazi hiyo. Ndio wale ulul albabi wao wanapata kupitia mbingu na ardhi. Anawasifu Mungu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin liulil albabi. Watu wenye akili wanatambua kwamba lazima yupo muumba, na lazima awe hana mshirika, na lazima awe anastahiki kuabudiwa. Liulil albabi man hum alladhina, ulil albabi ni wale watu ambao kwamba ulul albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Haupiti usiku isipokuwa wao wanaizingatia mbingu, haupiti usiku isipokuwa wanaizingatia ardhi na vilivyomo, haupiti mchana isipokuwa wanamuona Allah subhana kwa kupitia viumbe vyake Allah. Mwisho wake wanarudi kwa Allah, wanamwambia Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka, umetakasika ya Allah kufanya mambo ya michezo na batil. Faqina adhaban nar, tunachokuomba ya Allah tukinge na adhabu ya moto, tunatambua haki na uwepo wako ya Allah. Wanasema hivyo ulul albab. Kwa hivyo hapa ndio Allah anasema alam tara, wewe hujajua anna Allaha, kwamba Allah mtukufu khalaqa samawati wal arda bilhaqi, ameziumba viumbe hivi kwa ajili ya kudhihirisha ukweli, kudhihirisha haki. Ay alam tara ayuha almukhatabu biaini qalbika watataamal bibasiratika anna Allaha alazima aljalila infarada bilkhalqi walijad wa annahu khalaqa samawati wal arda. Kwa nini ameviumba? Liyustadalla bihima, ili pachukuliwe dalili, upatikane ushahidi, watu wajifunze kupitia mbingu na ardhi, ala kudratihi, wauone uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mbingu. Dude lile liko milele na miaka imeshapita halijafanyiwa ukarabati. Dude lile liko miaka na miaka iliyokwenda halijakatika pande la mbingu kuonesha ubovu. Dude lile kila ukiamka usiku mchana linang'ara kwa samawati yake, wala hujui nguzo yake iko wapi, hujui nguzo yake iko wapi.
Elewa kwamba lile ni kiumbe na limeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lile linasalimu amri. Mungu siku atakayotaka, sasa bomoka mbingu, haitokaa hata sekunde. Idha samau nshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat, mbingu wakati zitakapochanika, wa adhinat lirabbiha, zitakuwa zimesalimu amri na kutii amri inayotoka kwa Mola wake, wa huqqati, na itakuwa imewajibikiwa kufanya hivyo. Wa idhal ardhu muddat, ardhi nayo itakunjuliwa ivunjwe vunjwe, hakuna penye mlima wala bonde, itakuwa qa'an safsafa. Wa idhal ardhu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, vilivyokuwa katika ardhi, ardhi itavitema juu. Kama watu walikuwa wanauana kwa dhahabu, itakuwa iko juu, hakuna wa kuiokota. Kama watu walikuwa wanauana kwa tanzanite, itakuwa juu, hakuna wa kuiokota. Wale waliozikwa watakuja nje ya ardhi, na wao wanafufuliwa kwenda katika hisabu siku ya Kiyama hiyo. Lakini leo mbingu ipo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia mbingu liyustadalla bihima, pachukuliwe dalili kupitiwa mbingu na ardhi, ala kudratihi, juu ya uwezo wake Allah Subhana. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wanasema, ay lam yakhluquhunna abatha. Kwa ufupi uelewe, Mungu hakuumba mbingu na ardhi kwa michezo, kwamba eti waje kupatikana maactors katika ardhi na mbingu. Mungu hakuwaumbia watu hilo, ijapokuwa hutokea wapumbavu wakasema, mimi bwana, ile wanaita nini wenyewe, wanaita ile mie hii imeniondoka, mtanisamee lile neno wenyewe wanasema, yani sijui fani yangu ndio nilioumbiwa sijui nini. Yani mwanamuziki anamsukumia Mungu, kipaji changu hichi. Yani kipaji alichopewa na Mungu eti awe mwanamuziki, kipaji alichopewa na Mungu eti awe msanii, kipaji alichopewa, yale mambo ya kipumbavu anampelekea Mwenyezi Mungu. Mungu hakumuumba mtu kuja kufanya upumbavu huo katika dunia hata kidogo. Upumbavu wake mwenyewe mtu. Na mlevi anaweza akathubutu kusema na mie kipaji changu alichoniumba Mungu kuja kulewa. Na mzini atasema hivyo hivyo, bwana mimi nimepata kipaji kipi? Hatoki mtu mla ndege akafika mchangani isipokuwa mimi nishakubaliana naye hapo. Ushafahamu eh? Sasa hivyo itakuwa vipaji. Huo upumbavu, Mungu hawezi kupelekwa mambo ya kipumbavu kama hayo. Tayib. Yasha Maula al-Mawali anasema, na wanasema vijana, anachosema anamaanisha. Yasha, kama Mungu atataka, yudhihibukum, nyie si hamumtaki. Mungu akitaka na yeye anaweza akawaondosha katika dunia, wayaati bikhalqin jadidin, akaleta viumbe wengine kabisa wapya kabisa. Anaweza Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Iyasha, akitaka Mwenyezi Mungu Subhana, yudhihibukum, anaweza akawafurusha katika dunia yake, wayaati bikhalqin jadidin, akaleta viumbe wapya. Ay huwa qadirun ala alifnai, ana uwezo wa kuwafanya msiwepo katika dunia. Uwezo huo Allah anao. Kama huwa qadirun ala alijadi walihyai, kama alivyokuwa na uwezo wa kuwafanya mkawepo na akawafanya muko hai. Hili linatokana na uwezo wa Allah Subhana, sio daktari bingwa eh? Lau ingelikuwa linatokana na daktari bingwa, kulikuwa na mtu mmoja anapendwa sana, hata nchi ingeweza kuuzwa kwa ajili ya mtu huyo ili abakie kuwa hai. Lakini wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Aliondoka pamoja na kwamba alipendwa na taifa lake, lakini kama ingelikuwa Kubakia hai kwa gharama yoyote ile, mpenzi huyo abakie katika dunia, angelikuwapo katika taifa hilo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili ameweka uadilifu kama katika vitu vingine. Yule bwana wa Tabaraka Dhul Ula anasema, Tabaraka Dhul Ula wal Kibriyai tafarrada bil baqai, tafarrada bil jalali wal baqai. Alafu akasema wasawa al mauta baina al khalqi turra fakulluhum rahainu lilfanai. Mungu ameweka usawa katika kufa. Uwe na mali utaondoka, hata kama watakuja kukuzika wenye mali wenzio, lakini si unaondoka. Ushafahamu eh? Ukiwa mnyonge utaondoka, ukiwa unapendwa sana utaondoka, ili mradi utaondoka. Fakulluhum rahainu lilfanai, kila mmoja yuko rahani, ataondoka katika dunia. Haya anayasema mshairi huyo kutokana na aya ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo in yashaa yudhhibukum, akitaka Allah anaweza akawaondosha, wayaati bikhalqin jadidin, akawaleta viumbe wengine kabisa wapya. Ibn Abbas radhiyallahu anasema akitaka yumitukum ya ma'ashara al-kuffar wa yakhluqu qauman ghairakum, akawaumba viumbe msokuwa nyinyi, khairan minkum, walio bora kuliko nyinyi, wa atwa, na walio watiifu. Wama dhalika ala Allahi biazizin, na hili kwa Mwenyezi Mungu halina uzito, halina gharama, hendi kutaka msaada. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in. Fasubhana alladhi, maneno yako hapo. Fasubhana alladhi, ametakasika yule bwana ambaye biyadihi, katika mamlaka yake, malakutu kulli shay'in, ndiyo kwenye ufalme wa kila kitu. Kila kitu kiko katika mamlaka yake. Malakutu kulli shay'in wa ilaihi turjaun, na kwake Allah mutake msitake mtarejeshwa. Na imekuja kwa majuhuli, Waislamu wenzangu, maana yake nini? Ukitaka usitake utarejeshwa. Ingelikuwa wa ilaihi tarjiun ingekuwa kidogo nafuu, kwake yeye mtarejea, ukiamua sitaki basi, lakini wa ilaihi turjaun. Tuko pamoja? Wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, maisha yenu yote iogopeni siku ya kurudi. Siku ya kurudi kwa Allah ndio siku ya kuogopwa. Wakati tunakuja duniani huku, mzee Adamu alikuwa na wasiwasi, itakuwaje huko, tutakwenda kuishi vipi huko, si tutakwenda kutafunana huko. Mungu akamwambia hapana, ihbitu ihbitu minha jamia imma yaatiyannakum minni huda faman tabia hudaya fala khawfun alaihim. Si ndio anasema hivi Mwenyezi Mungu, ukifata mwongozo wangu duniani ni mahala salama pa kuishi, wala usiwe na wasiwasi. Anasema kuja duniani si tatizo, kurudi kwa Allah ndiyo tatizo, ndiyo kwenye uzito. We umekuja tu, waliofurahi we unalia wakati unakuja duniani, hujui chochote, au sio? Mara umepigwa pempasi dunia ya leo. Zamani ilikuwa ufungwe kitambaa ikaja nepi, Sasa hivi unapigwa pempasi, watu hawataki kushika kinyesi chako mpaka unajiona ushakuwa mtu, au sio? Huku kuja duniani sio tatizo, lakini tatizo kurejea kwa Mwenyezi Mungu, ndiko alikosema mwenyewe, wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ya kurudi. Maisha yako yote, akili zako zote, fikra zako zote, iogope siku ya kurudi. Sema nitarudi vipi? Na zawadi gani? Nimejiandaa na nini? Mungu atanipokea vipi? Huyu malakul mauti ataitoaje roho yangu? Haya ndio ya kukaa nayo. Ndio Mtume alipotuambia hapo, akthiru dhikra hadhimi ladhati, Fanyeni wingi sana. Kuna mtu mmoja anakata mahusiano ya watu, mpenzi na mpenzi wake anawatenganisha, baba na mwanawe anawatenganisha, mke na mumewe anawatenganisha, muheshimiwa na nchi yake anamtenganisha. Umefahamu? Huyu akumbukwe sana huyu. Ala wa hiya almaut, mauti baba, tunakwenda pamoja. Wama dhalika ala Allahi biazizin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hilo sio zito kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza akachukua maamuzi hayo wakati wowote. Anatupeleka siku ya Kiyama, anatuambia wabarazu lillahi jamia. Imekuja kwa fi'lu madhi, barazu ni fi'lu madhi. Kwa nini ije kwa fi'lu madhi? Wanatuambia wenye lugha yao litahaqiqi luqui, hili linalozungumzwa ni jambo la hakika, kama kwamba lishatokea, kama kwamba tushasimamishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema wabarazu lillahi jamia, watu wote watahudhuria mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Barazu lillahi jamia ay kharaju min quburihim, viumbe wote watatoka makaburini mwao yaumal ba'thi, siku ya kufufuliwa viumbe. Wadhaharu, watadhihiri lilhisabi, kwa ajili ya kila mmoja wao kuhisabiwa. La yasturuhum anillahi satirun, hakuna panzia, hakuna kivuli, hakuna ngome itakayomhifadhi mmoja yoyote katika viumbe wa Allah asionekane na Allah akapitishiwa hukumu yake. Ushafahamu, hapa duniani unaweza ikawa shughuli ya harusi hukualikwa, lakini unajua hiyo shughuli pamechinjwa ngamia na mimi sijala ngamia, si unafahamu bwana? Sijala ngamia, sasa kadi sina. Unaweza ukajipenyeza penyeza ukamkuta askari wa mlangoni umemzoea, ukaambia bwana mkubwa, mimi sijala nyama ya ngamia, mpishe na mimi nipenye. Ushafahamu eh? Ukenda ukaupiga japo kuwa hukupata kadi, lakini siku ya kiyama hupenyi. Wamtazu lyauma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Atatoa maelezo hayo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wabarazu lillahi jamia, wote watahudhuria katika hadhara ya Mwenyezi Mungu wakitoka katika makaburi yao. Qala al-Imamu al-Fakhru, Fakhru Razi anasema warada, limekuja tamko hili bilafudhi lmadhi wa barazu wa in kana maanahu listiqbal, hata kama hapa tunakisoma kitu kilichokuwa hakijafika. Kwa nini? Lianna kulla ma akhbara Allahu ta'ala anhu, kwa sababu kila jambo alilolielezea Mwenyezi Mungu kwalo, fahuwa sidqun, hilo ni jambo la kweli, wa haqqun fasara, kwa hivyo linakuwa neno lolote la Allah kaannahu qad hasala, kama kwamba limeshapatikana, wadakhala fil wujudi, na limeshaingia katika kupatikana hilo jambo. Wanadhiruhu, na mfano wa aya kama hii, wanada ashabul jannati ashaban nar, watu wa peponi wakati wanakula mavitu vyao, na tuseme wanakula wakati tunakula mavitu vyetu mahanjamu yale, tuko peponi. Ashabul janna watatoa sauti, wanawalingania akina nani? Ashabal janna, ashaban nar, wanawambia watu wa moto, sisi huku tuliko mashaallah, alhamdulillah, alichotiahidi Mwenyezi Mungu ndio tunastarehe nacho, vipi nyinyi huko? Kwa hivyo neno wanada, nada fi'lu madhi, kama kwamba washawaita, ili hali watawaita. Kwa nini imekuja hivi? Litahaqiqi lukue, hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Tunakwenda pamoja bila shaka. Faqala dhuafau, siku hiyo ndiyo itakuwa aibu, itakuwa fedheha. Qala dhuafau, watu wameshahudhuria katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanyonge waliokuwa wakiburuzwa, wafuasi waliokuwa wakilazimishwa kufanya makosa, siku hii watazungumza, watakuwa na uhuru wa kusema. Lilladhina stakbaru, kuambia wale waliokuwa na kibri, waliokuwa wakitoa amri, hata kama amri zenyewe si za halali. Piga na piga, ua na ua, nyonga na nyonga, ficha na ficha, amri zilizokuwa sio sahihi. Sasa hao waliokuwa wakitumwa hao siku hizo labda walikuwa wanaogopea mapembe yao yasiote mbawa. Wajua wakati mwingine unatii amri, unajua kabisa hii sio, lakini mapembe, umefahamu eh? Kwa hivyo watasema adhuafau lilladhina stakbaru, wanawambia waheshimiwa, ay qala alatibau walawamu, wale wafuasi watu wa kawaida, lisadati lkubarai, wanawambia waheshimiwa wakubwa, walqada, wanawambia viongozi, alladhina ambao adhalluhum fi dunya, waliowapoteza duniani, ima kwa ukafiri au kwa kuwafanyisha maasi. Inna kunna lakum tabaa. Haya ndiyo maneno watakayoyasema wanyonge siku ya Kiyama, waliokuwa wakibenwa. Inna kunna lakum tabaa, tulikuwa wafuasi wazuri sisi. Ay atibaan lakum na atamiru bi amrikum, tulikuwa tunatekeleza maelekezo yenu, tushapelekwa motoni. Fahal antum mughnuna anna min adhabillah, mnaweza mkatusaidia chochote? Mlikuwa wakubwa nyie, chukueni nafasi basi, na kule mlikuwa mnakula mapema nyie, basi hapa napo angalau muongeze kidogo. Umefahamu eh? Haya wanayasema wanyonge. Kwa nini wanapata jeuri ya kusema? Siku hiyo hakuna atakayekwenda mbele za Allah kwa nafasi huyu mheshimiwa huyu sijui alikuwa kamanda mkuu. Mwenyezi Mungu katika Surat Maryam anasema tutamuendea Mwenyezi Mungu katika hali ya kuwa sisi wote ni watumwa wake. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na uwezo wa kusema siku hiyo mbele za Mungu. Ndio adhuafau watanyanyua midomo, lilladhina stakbaru, wawaambie mabwana wakubwa, inna kunna lakum tabaa, tulikuwa wafuasi wazuri. Fahal antum mughnuna anna, mwaweza mkatusaidia chochote sisi? Min adhabillahi, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Min shay'in, na shay'in imekuja kwa nakra, japo kiduchu, japo kiduchu, mtusaidie jamani, tafadhalini. Hal antum dafiuna anna shay'an min adhabillah, wal istifhamu litawbihi wattaqri'i. Wanauliza hivi, sio kwamba wakiamini watapata msaada. Wanaowauliza hivi, haya, ule ukubwa wenu kiko wapi? Ule uheshimiwa wenu kiko wapi? Ndio taubihi na takrii. Sio kwamba wanataka msaada, wanajua kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Siku hiyo inakuja mbele za Bwana, si ndio wanavyoimba wenzetu? Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake. Kila ukifunga mijizigo yako mirobota, uwe na uhakika uwezo wa kuibeba. Kama huna uwezo wa kubeba, punguza kabisa. Na kupunguza kwake istighfari na tauba. Rudi kwa Allah, mwambie niliteleza, nisamehe, naomba unisamehe ya Rabbi. Wallahi Mungu atakusikiliza. Punguza mwenyewe mizigo yako. Siku hiyo huna binamu, huna mjomba, huna mpenzi atakayeweza kukusaidia kifurushi chako. Kama ilivyokuwa bandarini pale, wakati wa kuingia na kutoka, kama akili unayo huwezi kubeba kifurushi cha mtu, hawezi akakubebesha unga.
Sio unga wa sembe. Umefahamu eh? Pale bandarini pale mizigo yangu mingi bwana, shika begi huku na huku begi bwana, tafadhali bwana, nakuomba bwana nisaidie, utanipa hapo nje. Oh, mwambie nitakwenda kukusaidia kule nje. Umefahamu eh? Pale akikukabidhi kijimzigo, ukipita nacho salama, atakwambia asante sana bwana, shukuru sana bwana, asante. Lakini kikinasa pale twi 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 twi, huu mzigo wa nani? Mwenyewe yule pale. We babu, we uko sawa we? Zungumza na akili zako, mimi naondoka. Mimi kanipa yule hapo, askari hawezi kukuelewa, au sio? Ehe. Basi siku hiyo ya Kiyama hakuna kubebana kama kusaidiana mizigo pale bandarini ilivyokuwa hakuna. Dunia ya sasa. Zamani ilikuwa unaweza ukamsaidia mtu, lakini sasa hivi usimsaidie mtu pale bwana eh? Usimsaidie. Sasa na kumsikia mtu analia jumba bovu, mtoto wa kike, chui chui chui, usijifanye darueshi eh? Ukamkimbilia mtoto jumba bovu kujidai kwenda kumuokoa eh? Yule aliyokuwemo anaruka ukuta wa pili, wewe ukiingia mule anakuja na wengine anakwambia unamuona huyu na kanzu yake, ushafahamu. Kama unataka kwenda kumuokoa tafuta watu kwanza, uko wanne, watano, sita ndio muende. Hii dunia unaweza ukabeba mzigo sio wako, ukatangazwa shehe ana miaka 60 huko kabakwa katika jumba bovu, kumbe wallahi we uko safi kabisa. Umefahamu? Lazima uwe macho. Yani wezi wale wezi wa hii dunia hii karne hii ya 21 tofauti na wezi wa karne ya 19. Umefahamu? Basi na wewe sasa hivi vile vile uwe na mtu wa kuibiwa. Kama unataka kuibiwa uibiwe katika hii karne ya 21, na wewe uwe na akili za karne ya 21. Umefahamu eh? Maana hata wezi nao wamebadilika. Tayeb, tuendelee. Kalu, waheshimiwa watajibu waseme, lau hadana Allah, kama Mungu kule duniani angelutupa hidaya tukawa katika imani na Uislamu, basi na nyinyi la hadainakum, tungeliwapa hidaya tukawasaidia mkaongoka, lakini sisi wenyewe hatukuwa katika hidaya. Ay qala alqadatu mu'tadhirina, wanataka udhuru, lau hadana Allahu lilimani lahadainakum ilayhi walakin hasala lana dhalalu, lakini sisi wenyewe tulikuwa wapotevu, faadlalnakum, na nyinyi tukawapoteza. Fala yanfauna alitabu wala aljazu, leo hapa mkitulaumu haisaidii kitu, hata watu wakiwa wanafadhaa haisaidii kitu. Kila mtu aangalie lake mwenyewe. Tunakwenda pamoja eh? Sawaun alaina, anasema ni sawasawa juu letu, ajazaana, tukipaparika tukafadhaika, amsabarna, au tukavumilia tukasubiri, yote hayana maana yoyote. Anasema yuko mwanawazuoni mmoja anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowakusanya watu hawa wabaya wakikusanyika, anasema hivyo Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslama, anasema inna ahla nar, watu wa motoni, qala ba'dhuhum li ba'dhin, wataambizana wao wenyewe, taalau, njooni, watajikusanya pamoja. Fa innama adraka ahlul jannati aljanna, watu wa peponi wenzetu wamepata pepo. Bibukaihim, walikuwa wakilia wale duniani, walikuwa wanamlilia Mungu kutaka radhi zake, ndio maana Mungu kawahurumia. Watadharuihim, walikuwa wanyenyekevu wale, walikuwa wanatii amri zake. Faqalu, baada ya kuyazungumza haya wataambizana, basi jamani, la kufanya hapo nabki, na sisi tulie kama kanu ya bukuna, wenzetu wale walikuwa wanalia. Anasema watalia kilio hakijapatapo kusikiwa, watalia kilio cha muda mrefu, wataonesha unyenyekevu kwa Allah.
Kwa hali ya juu kabisa. Falamma raau dhalika la yanfauhum, watakapogundua kumbe hichi kilio hakina maana yoyote, wataambizana watu wa peponi waliingia peponi kwa subra, tuliwapiga mawe, tuliwatukana, lakini walisubiri. Basi pamoja na hii adhabu inatuchoma, hebu na tusubiri kidogo. Watasubiri subira ambayo haijapata kuonekana wala haijapata kujulikana. Mwishowe wataona subira haileti faida yoyote. Ndiyo yatakuja maneno haya, Mungu anayanukuu, watasema makafiri wakiwa motoni, ndugu zangu, sawaun alaina, ni sawasawa juu letu, ajazaana, tukipapatika tukapiga kelele tukalia, amswabarna, tukagugumia tukawa tunakufa kitai shingoni, haisaidii chochote. Sisi Allah kashatuhukumu kwa makosa yetu. Ayastawi alaina aljazu wasabru. Tunakwenda pamoja. Tayib. Waqala Muqatilu, Muqatilu anasema jazau, watafadhaika 500 am, wasabaru, watavumilia 500 am, lakini hakuna natija itakayopatikana. Ndio Mwenyezi Mungu anasimulia, watakuja wafike mahala waseme sawaun alaina ajazana am sabarna. Bado adhana bado. Malana min mahisin, hatuna mahala pa kukimbilia, hatuna mahala pa kuokokea. Ai laisa lana min mahrabin au maljain, hatuna mahala pa kukimbilia. Mungu alituambia hapa duniani kwamba tukimbilie kwa Allah tukiwa hapa duniani ili tupate salama tutakapokwenda akhera. Ametuambia Mwenyezi Mungu, fafiru ila Allah, mkiwa duniani kimbilieni kwa Allah. Mungu katutaka tukimbilie kwake. Allahu akbar, Allahu akbar, unakimbilia kwake, unakwenda kutekeleza wajibu. Ukilikuta jambo la haramu unalikimbia, unamkimbilia Allah. Siku ya Kiyama utakuwa uko katika salama. Tayib, Allah anaendelea kusema waqala shaitanu, hapo bwana mkubwa laanatullah Iblis shaitanu lain, ndipo atakapowasimanga wafuasi wake. Lamma qudhiya al-amru, wakati maamuzi yameshapita, wa motoni wa motoni, wa peponi washakwenda zao, wanakula nchi. Inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqi, leo nakwambieni kwa uhakika, tulipokuwa duniani Allah aliahidini ahadi za kweli. Wa wa'adtukum, mimi nikakuahidini kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna moto. Baada ya kufa mtu anaweza akazaliwa China akawa Hinho, na akifa China anakwenda kuzaliwa Marekani anakuwa George Bush mdogo. Akifa Marekani anakuja kuzaliwa Zanzibar anakuwa Alhabibi bwana Haji wa Haji wa Kimtende. Umefahamu? Na mutu wa nahya wama yuhlikuna illa daharu. Wa'adakum wa'ada alhaqi, Mwenyezi Mungu aliwaahidi ahadi za kweli kwamba mwenye kutekeleza taa atampa radhi zake. Wa wa'adtukum, mimi nilikupeni ahadi, hakuna kufa wala hakuna kufufuliwa, hakuna pepo wala moto, hakuna kuhisabiwa. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, lakini nikenda kinyume na ahadi nilizowaahidi. Wama kana liya alaikum min sultani, lakini Ibilisi laanatullah anasema sitaki lawama, nilikupigeni kampeni, sikuwa na uwezo mie wa kuwalazimisha, mimi niliwaita mkanikubalia, basi nisilaumiwe. Wama kana liya alaikum min sultani ay lam yakun li qudratun, sikuwa na uwezo wa tasallutun, sikuwa na uwezo wa kumlazimisha mtu, wa qaharun alaikum, sikuwa na nguvu yoyote.
Fa uqhirukum ala alkufri wal maasi, sikuwa na nguvu hiyo, illa an da'autukum, isipokuwa niliwapiga kampeni, fastajabtum li, mkaitika kampeni zangu. Fala talumuni, hapa leo mmekuja motoni, msinilaumu. Walumu anfusikum, zilaumuni nafsi zenu, zilifata kiupumbavu. Sikuwa na dalili, sikuwa na hoja, nilikwambia njooni, mukaja Entebbe. Ushafahamu eh? Mmekuja wenyewe, sasa mimi nifanyeje? Kajitahidi mtu kapita na keri, au sio? Anatangaza atakuja mwanamuziki machachari, anatoa mafunzo, ye mwenyewe manywele machafu mpaka umu, eti ndo anatoa mafunzo huyo, kioo cha jamii. Umefahamu eh? Kioo cha jamii hajulikani kakoga lini, kioo cha jamii analala kwenye gongo, eti kioo cha jamii. Lakini wallahi wana hadhi hao wasanii hao wana muziki. Umefahamu eh? La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh-dhalimin. Ma ana bimusrikhikum, mimi sina uwezo wa kuwaokoa, Ibilisi anasema. Wama antum bimusrikhi, na nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa mimi. Sina uwezo wa kuwaokoa, hamna uwezo wa kuniokoa. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartum bima ashraktumuni. Kwanza mimi ninapinga kwa ushirikina wenu mulionishirikisha nao na Allah, napinga, haikuwa inastahiki mimi muniweke katika daraja moja na muumba min qablu, kabla ya siku ya leo. Allah anasema inna dhalimina lahum adhabun alim, vyovyote itakavyokuwa madhalim wamethibitikiwa na adhabu kali. Katika Suratu Nahli Mwenyezi Mungu anathibitisha haya maneno ya sheitani aliyosema sikuwa na mamlaka na uwezo wowote. Anasema fa idha qara'ata alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim innahu, huyo ibilisi, laisa lahu sultanun, hana mamlaka, hana nguvu, hana uwezo, ala alladhina amanu, kwa wale walioamini, wa ala rabbihim yatawakkalun, wakawa wanamtegemea Allah. Ibilisi na mipango yake yote hana jeuri kwa muumini aliyesimama na Allah, hawezi kufanya chochote. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, nguvu, utawala, mamlaka ya Ibilisi yako kwa wale walioamua kumkumbatia. Unajua kuna watu akinywa soda ya Fanta anapandisha shetani. Wallahi nakwambia, mimi nimemuona soda ya Fanta anapandisha shetani. Kwa sababu gani? Shetani rafiki yake, mtu rafiki yake hata akimkoli tu miskoli si atampigia, au sio? Na wao rafiki yao ni Ibilisi. Kwa hivyo akimkoli tu kwa soda ya Fanta akinywa, mara unamsikia oh, oh, eh. La ilaha illa Allah. Mtihani huo. Lakini kwa waliomuamini Mwenyezi Mungu wakamtegemea, shetani hana nafasi, hana mamlaka. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun, na wale ambao wameamua kumshirikisha Mungu au shetani anacheza nao. Katika Suratu Nisai tumesoma yaiduhum, sheitani anawaahidi wapenzi wake, wayumannihim, alafu anawapa matumaini, anawapa matarajio, anawapa mambo mazuri. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, Mungu anasema ahadi zote za sheitani ni khadaa. Hata akikwambia mnaumwa, shinda hii na matatizo humu ndani ya nyumba yenu, mimi ninataka mkichinja mbuzi tu nyumba hii tena mie nahama tena siji tena. Wallahi ukimchinjia baada ya siku 5 anakuja kwa lugha ya Kingazija. Sasa shetani ambia mimi bwana Nkazija bwana, sio yule mie, yule mtengereko yule, yule sio shetani, mie Mngazija. Na yeye ukimtengenezea kibuki chake akiondoka anakuja mwingine sasa wa Kimanga, oh salamu alaikum salamu, eti kashasilimu.
Ndio Ibilisi alivyo, muongo tu, asikudanganye. Mie shetani wa kizungu, mie shetani wa kibuki, mie shetani wa nani, wote laanatullahi, hawana ukweli wowote. Tumefahamiana. Ulaika maawahum jahannam, wenye kuwafata maibilisi, wenye kujenga mahusiano na mashaitani, watu hao makazi yao ni motoni. Wala yajiduna anha mahiswa, wala hawatapata mahala palipo salama pa kuokokea na pa kukimbilia. Ndio Mungu anamalizia inna dhalimina lahum adhabun alim. Aya yetu nzuri ya kusimama, wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati, ama wale walioamini ambao ndio sisi insha Allah, tukafanya matendo mema. Moja ni huku kusanyika tukadarasishana. Allah anatuahidi jannatin tajiri, hawa ni watu wa peponi, wataingia katika mabustani yenye kupita min tahtiha, chini yake al-anhar, khalidina fiha, watakaa milele katika neema hizo, na wanaingia biidhni rabbihim, kwa sababu Mola wao yuko radhi nao, amewaruhusu waingie peponi. Tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao itakuwa ni kuamkiana kwa kutoleana salamu. Na hata wakati wako mlangoni washaletwa na wale malaika wasiqa alladhina kule, mpaka wakifika katika mlango wa pepo, Ridhwani na wenzake watatuambia salamun alaikum tibtum fadkhuluha aminin. Allahumma ja'alna min ashabil janna alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisab waghfir lana dhunubana waghfir abaana wa ummahatina waghfir ajdadana wa jaddatina waghfir mashayikhana wa muallimina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.